Ripoti kutokea Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Alhaji Adam Kimbisa amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa soko la Majengo lililopo jijini Dodoma, lengo likiwa ni kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara kwenye soko hilo. Amekutana nao na kufanya nao mazungumzo leo Septemba 25, 2023 katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma.
Moja, habari tulizonazo, nyinyi ni wapole, hamfanyi fujo pale, kwa hiyo watu wanajisikia na mteja hakuna anachofurahia kama anafika mahali pale. Wakati mwingine anapaki gari yake, anaingia mle ndani ya soko, habugudhiwi, haibiwi, ananunua bidhaa zake, anaondoka, kajaza kapu lake, inawezekana na kesho na kesho tena atarudi. Lakini wewe fikiria kama kingekuwa ndio kituo kikubwa cha wezi. Kwa mtu akifika tu kidogo, najua kuna udokozi kidogo hapa na pale, au mnapunja sana. Watu wengi wanapenda kwenda kwenye masoko salama zaidi, salama ya chakula anachokifuata au bidhaa anayofuata, salama ya yeye mwenyewe kutokuibiwa, salama ya gari yake, salama ya vitu vyake. Soko zuri ni lile watu wanalikimbilia kwa sababu ya bidhaa bora, lakini na wafanyabiashara bora. Na sifa mnayo nzuri sana kwenye soko lenu. Watu wengi wanapenda kwenda Majengo, na ndio maana ukifika pale ukuta watu wateja wamejaa, na wakati mwingine wanajaa mpaka wanafurika, hata pa kupaki gari hakuna. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa huduma nzuri mnazozitoa kwa wananchi na wakazi wa Dodoma, hususan maeneo yanayozunguka soko. Lakini utakuta watu wanakaa maeneo mbali sana, lakini utakuta ngoja mimi nikapate huduma zangu Majengo. Hiyo sifa haiji kwa sababu ni Majengo. Hiyo sifa inakuja kwa sababu ya bidhaa bora. Hiyo sifa inakuja kwa sababu ya huduma bora. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri, safi, zinafurahisha, lakini kauli mbaya, kama unataka kununua toka hapa bana. Si mwingine atakuja tu kununua, kwani wewe tu ndio mwenye hela? Nyinyi mna kauli nzuri, hamwakemei wateja na wateja wanafurahia, ndio maana wanakuja soko la Majengo. Kwa hiyo tukasema kwamba kwanza nimekuja nijisalimishe kwenu, lakini pili kuja kuwapa pongezi hasa nyinyi viongozi ambao ndio mnalisukuma na kuliendesha lile soko letu la Majengo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa hasa tulioitia tufahamiane, tubadilishane mawazo. Lakini la tatu, tujue changamoto zenu. Mna changamoto gani? Mna vikwazo gani? Mna vitu gani vinawafanya nyinyi msifanye biashara vizuri? Na nyinyi ndio viongozi, wanachama pale waliwachagua wakijua kwamba mtawawakilisha vizuri. Changamoto hazikosi. Kwa hiyo tumeitana vile vile tujue hizo changamoto ni changamoto gani na tutazitatua kwa utaratibu gani, ili sasa huduma pale sokoni ziwe safi zaidi. Vitu vingine ni pamoja na kuangalia usafi wa soko, kwa sababu sasa jiji letu la Dodoma, wale watu mliozoea kuwahudumia huko nyuma si wale wale peke yao tena. Ya watu wamekuja wengi sana, na watu wengi mahitaji yao ni soko la Dodoma na masoko, soko la Majengo na masoko mengine yaliyoko jiji la Dodoma. Kwa hiyo ni vizuri tukakaa tuangalie changamoto, tuangalie pengine usafi ukoje pale, kuna vyoo vizuri, kuna maji ya kutosha, na changamoto ambazo tutazijadili hapa moja baada ya nyingine, ili tu mradi tuwe katika hali ya kuboresha na kuhakikisha soko letu la Majengo linatoa huduma kwa wakazi wa Dodoma, huduma iliyotukuka. Hii ndio msingi wa sisi hapa kuitana ili tuweze kuzungumza, alafu na nyinyi mtapata nafasi, kila mmoja atazungumza, ili tuweze kufika mahali pazuri tuseme naam, kweli soko letu ni soko kubwa la Dodoma, linahudumia wananchi na wakazi wa Dodoma mjini, hasa vitu kama mboga mboga, vitunguu, nyanya, maharage, vitu vingi sana viko pale. Wewe fikiria tu kitu chochote lolote unafikiria Dodoma pale Majengo utalikuta. Wewe kazi yako ni kufikiri, tukifikiri nenda Majengo utalikuta.
Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri basi kwa umuhimu wenu huo tukae tuzungumze, tuone zile chenga chenga ndogo ndogo tunazitatuaje. Alafu mengine tutazungumza baada ya hapo. Baada ya hapo pengine tunaweza kuwa sasa na mkutano mkubwa pale Majengo na ndugu zetu wote tukazungumza, tukapiga maneno, lakini kwanza sisi na nyinyi wawakilishi tuzungumze, tuelewana.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa soko la Majengo wameeleza namna ambavyo soko hilo limekuwa likijitahidi kuhudumia wananchi na kuhakikisha linaleta tija kwa taifa na kuongeza mapato serikalini.
Majengo tumetengenezwa vizuri na uongozi uliopita wa mkoa. Yaani siku waziri mkuu anahamia rasmi Dodoma, tulikuwa na vikao vingi na Mheshimiwa Rugimbana, mkuu wa mkoa kipindi hicho, akituambia, je, mna uwezo kweli wa kuwalisha watu zaidi ya 4,000 wanaokuja, au mnahitaji nguvu ya fedha ili tuombe mikopo muongezewe? Tukasema uwezo upo, tunachohitaji ni mazingira rafiki ya biashara. Kwa kweli alituita pale kwake ofisini, kipindi hicho alikuwa bado yuko hapa ujenzi pale. Tulifanya vikao vingi sana na alitutengeneza vizuri sana. Tunachoshukuru, siku waziri mkuu alipohamia Dodoma leo, kesho yake alimleta Soko Kuu Majengo kujihakikishia kwamba Soko Kuu Majengo kama ghala la chakula cha wakazi wa jiji la Dodoma linalokuwa kwa haraka lina vyakula vya kutosha. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika, tulimpokea vizuri, tulimzungusha ndani ya soko lote, alihakikisha kwamba vyakula vilivyopo vinaweza vikatosha. Sasa kupitia hilo, sisi kama viongozi na wafanyabiashara Soko Kuu Majengo tunajua si ombi, ni wajibu wetu kuhakikisha wakazi wa jiji la Dodoma wanaohamia kutoka mikoa mbalimbali kwa mujibu wa taratibu za kiserikali wanapata zile huduma walizokuwa wanazipata mikoani. Kutoka wanaotoka jiji la Dar es Salaam, tunajua kwamba walikuwa wanahitaji matunda ya aina gani, soko la Majengo linayo. Tunajua walikuwa wanahitaji nafaka za aina gani, soko la Majengo tunazo nafaka hivyo. Kwa hiyo tumejipambanua kwa kweli, tunasema hatuna mashaka, yani hata kama serikali itaongeza wengine, isisite kuongeza watumishi ndani ya jiji la Dodoma kwamba vyakula havitawatosha. Tuna uwezo. Yani mfano mzuri nilizungumza hata kipindi kile, katibu anafahamu kwamba yani kuna mwaka, nadhani mwaka juzi, Dodoma ilikosa karanga kabisa, lakini soko la Dodoma la Majengo halikukosa karanga. Tulikuwa tunawalisha karanga kutoka Malawi. Kwa hiyo mfanyabiashara amejikita kwamba anahakikisha kwamba vyakula, yani sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wakazi wanapata vyakula. Kwa hiyo hilo tunapongeza. Lakini cha pili, tumetengenezwa hivyo na tuko hivyo, tumejinasibu hivyo na tuko hivyo. Cha pili, tunashukuru chama kimeingilia kati kama alivyosema katibu wa CCM. Tulikuwa na kero kubwa sana ambayo ilihatarisha tukapata hasara zaidi ya bilioni 2 na milioni 240 hivi kwa hasara ya kulazimishwa magari kushushia soko la Ndugai. Tunalazimika kufaulisha kwenye vigari vidogo vidogo kuvirudisha bidhaa zile soko la Majengo. Katibu wa CCM mkoa ni shahidi. Tumekaa vikao vingi na wawakilishi wa mkurugenzi, lakini mwisho yote tunasema Mungu alisaidia, chama kilitusimamia. Tarehe 21 za mwezi wa 5 mwaka huu tuliruhusiwa kurudisha magari madogo madogo yasiyozidi tani 7 katika soko la Majengo. Na kuanzia hapo sasa angalau hata wale washushaji unaweza ukawaona mili imeanza kunawili. Maana tulikuwa tunatembea kwa hasara mheshimiwa, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba Zile hasara zimepungua. Sasa kwa machache hayo niseme tu kwamba soko la Majengo kimsingi, baada ya viongozi hawa na kuunda mfumo unaotambulika kwa kanuni za taasisi, maana tuna bodi ya wadhamini yenye wajumbe 7, lakini tuna kamati kuu, tuna kamati ndogo ndogo, tuna kamati tendaji, na then tuna mikutano inayopewa taarifa za yale yanayofanyika mara kwa mara. Sasa katika muundo huu tumejipambanua tusiishi kama viongozi tunaotegemea ruzuku au mishahara. Tuishi kama viongozi wanaowajibika kwamba Majengo ili istawi inahitaji mawazo ya viongozi. Tufanye nini ili maana pasipo kuwa na kazi ya kufanya majungu yatakuwa mengi, marumbano yatakuwa mengi. Sasa changamoto tulionayo si changamoto za marumbano, ni changamoto za kuomba chama kitubebe kufanikisha mipango ya maendeleo tulionayo. Tuna mipango mikubwa, na umezungumza jambo moja zuri sana.
Mengine tutaongea baadaye.
Namalizia hili kwamba wananchi wanatukubali. Tarehe 29 mwezi wa 4 tulikaa kama viongozi hivi, kuna aliyewahi kuleta mchele mchicha akarudisha kumwaga? Hapana. Sasa tunalipa fadhila gani kwa hawa wakazi wa jiji la Dodoma wanaokuja kutuungisha? Viongozi hawa walikaa, tuliamua kurudisha fadhila, kwenda kuwashukuru wakazi wa jiji la Dodoma kwa kwenda kulisha wagonjwa wote waliolazwa katika wodi 20 za hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa General, pamoja na watumishi waliokuwepo. Tuliwalisha chai ya asubuhi na chakula cha mchana zaidi ya watu na tukatoa chupa za damu 113. Siku hiyo tulijipambanua kwamba Majengo hatupokee tu, Majengo tunajua kwamba wanaotuchangia wanahitaji turudishe fadhila, lakini tusingepiga mlango hodi mlango kwa mlango. Tulienda mahali ambapo wagonjwa wa jiji la Dodoma wamelazwa, tukaenda kuwahudumia kwa kuwapa chai kila mmoja kwa jinsi mwili unavyohitaji ulaji. Kama ni mtu wa sukari alipewa huduma za mtu wa sukari.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni ripoti kutokea hapa jijini Dodoma.